Hujambo? Umenionea wapi utu?
Ah, utu nimemwona pale kwa kina Kendi.
Jamani, huyu Kendi, huyu Kendi huyu. Aya, asante.
Haya mama.
Wewe utu.
Mama.
Wewe kila siku unatoka nyumbani unakuja kushinda hapa. Kuna nini huko? Unampenda wewe mwanamke?
Nampenda.
Kabisa? Unampenda?
Ndio.
Basi usijali, mimi si ndo mamako. Unaniamini? Basi nitafanya kila kitu ili umpate huyu mwanamke.
Yule.
Tunamtaka huyu mwanamke.
Ndio.
Umempenda kweli, lakini sio unanisumbua tu nifanye mambo yangu afu wewe uwe umpende.
Kiungu tena.
Basi usijali. Nitafanya process zote ili umuoe huyu mwanamke.
Ni moyo.
Ndio, lazima umuoe huyu mwanamke. Sawa? Mimi furaha, yani mimi nataka wewe upate furaha ya moyo wako. Sitaki kukarahisha nafsi yako. Sawa mwanangu?
Sawa, ndio.
Maana wewe ndo moyo wangu.
Ndio, unifurahisha.
Sasa
Namuoa Kendi.
ndio, sasa twende nyumbani ukanywe chai, nimekuandalia na mayai unayoyapenda.
Na mayai.
Kila kitu kipo tayari.
Twende. Namuoa Kendi.
Ndio.
Namuoa Kendi. Namuoa Kendi.
Unajua Masai,
Yo.
kuna kazi hapa mjini ni nzuri kuliko vipimo.
Kama ya ulinzi.
Ulinzi ifikie udalali wewe.
Wewe ya udalali inahesaje pesa, inahesaje?
Ngoja nikwambie. Kwanza kazi ya udalali.
Yo.
Usiuze kiwanja, nyumba, wala usimpangishe mtu kipindi cha mvua wala mafuriko.
Ili mnyorose mtu vizuri hapo.
Na ukitaka kama dalali mzuri uuze gari ya mtu, hakikisha kafukuzwa kazi au ana kesi. Ukitaka kuuza nyumba ya familia ya urithi, lazima ujue kugombanisha watu. Unajua dalali anaendana na mshenga.
Tabia moja.
Dalali yule yule ndio mshenga. Kwa hiyo ukitaka tena uwe dalali na mshenga mzuri, lazima kwanza ujue wasichana wazuri, wasichana ambao wengine sio wazuri lakini wamemaliza elimu. Unajua kuna wengine wamemaliza elimu lakini sura zao sio za kuolewa. Wako wapi?
Hata kiomba lift haipati.
Na haipandi. Sema hao ndio wanakuwaga wasomi wabaya. Unataka kuwajue wako wapi na wanafanya nini. Sasa wewe nipe sifa zako za ulinzi.
Ulinzi iko na sifa mingi wewe. Ulinzi? Sifa ya kwanza ya ulinzi. Kwanza unaweza ukakuwa unachukua mshahara bure bila hata kufanya kazi.
Kivipi?
Ona. Mimi naye mwezi ya 8 mpaka sasa. Bila hata kukutana na jambawasi hata siku moja. Lakini mshahara napata, tajiri wangu ananilipa mshahara. Sio lazima nigombane, nikunje, nigombane, nipigane na jambawasi ndio nipate mshahara. Ya pili, tajiri yuko ndani inalala, mimi niko nje, nikikaa pahala moja, nikikuta pahala, nikigundua kona hivi ya kujificha, nachapa singisi. Lakini mshahara wangu hata haikatwi, haifyekwi.
Lakini nyinyi walinzi wengi hamna familia, kwa sababu ule muda kulala na wake zenu, nyinyi ndio mnalala kule, watoto mnapata saa ngapi?
Napiga sifiti ya mchana wewe. Maisha ni kila mtu na sifiti. Makati wewe unaenda kulala, sisi na pia kasini. Makati wewe uko kasini, sisi natengeneza watoto tu.
Na mfano akija mtu yule, akija yule jamaa na mjegeja komando kipensi,
Bunduki. Si hata mimi ni naye.
Sasa una bunduki?
Nini?
Bunduki iko wapi?
Siniacha kwenye chaji, kwani lazima nitembee naye kila pahala?
Masai, kuna bunduki inachajiwa kweli kama simu?
Ile ni chombo ya moto. Ni lazima ipate kubusiti busiti. Na ina kachaja yake ni kadoko ati kakubwa hapa kwa kama ni kubwa kubwa kama ya simu ya Fokoda hii smart. Una kuweka unaweka kwa umeme. Kijaa unachukua. Mtu anataka kulia hapo.
Halo?
Tu. Namjua. Anataka kuoa.
Leo modai.
Huyu binti huyu hapa huyu. Huyu mrefu mrefu mzuri mzuri. Nataka kutuma 100,000. Ila familia yao viburi. Hapa mjini bwana. Afadhali ufanye kazi ujaribu kuliko kwenda kujaribu. Unaweza kukosa kabisa.
Mtu nimeshapigwa hapo sasa. Hii mtu ambayo unasema we ni ile kichaa ama ni ipi?
Ndio huyo huyo
Na inaoa mwanamke ambaye ni kichaa ama ni mwanamke mzima?
mzima, si binti hapa anakaa hapa nyuma mrefu mrefu.
Oh, yeah. Unashindwa nini kunitupia hiyo mwanamke mimi unaenda kumpa kichaa?
Bwana, kila mtu ana kazi yake bwana, kuja.
Wewe mtu nisapigwa 100,000 unaenda
Naona kama jela ananiita.
na utafungwa manga hivyo. Utafungwa paka ukitoka ndefu inakuwa mbalimbali, haina ushirikiano, inakuwa kama uchafu ya sumaku. Na ama unaweza ukitoka jela ukakuta teknolojia imekuwa nyumba zote, hamna nyumba hata moja Tanzania mzima. Kumbe nyumba zinazama chini, watu wanatumia remote, wanabonya bonya hivi, nyumba inapanda juu.
Unajua watu wengi wakiniona mimi wanaanza kuwa na mashaka na familia zao. Wanajua ni shari. Kwa sababu wanajua labda nitaleta ugomvi wa nyumba, sijui iuzwe, sijui nini, sijui vyumba. Sasa hivi mimi sitaki kuishi na ugomvi na watu. Nataka nife kifo kizuri, nizeeke vizuri na watu. Sasa hivi nimejiongeza. Sio dalali tena. Nimekuwa mpaka mshenga.
Mshenga tena?
Kwa sababu unapoishi, unajua Dar es Salaam, unapoishi Dar es Salaam, usipojiongeza na umri unapokwenda, utapata. Sasa hivi mimi siwezi nagombana na watoto, sijui mara usuka kugombania vyumba, sijui viwanja. Sasa hivi nimekuwa mshenga.
Ndio wewe utabiriki, ndio maana nilishindwa kukaribisha ndani maana nazijua heka heka zako. Sasa kama umekuja na la kheri twende ndani.
Hapa hapa. Ila sasa unajua hapa kwako kuna tunda. Na hilo tunda watu wameliona.
Ha?
Yaani hapa sikuna kabinti kamoja hivi karefu kazuri, mtoto sio kaka yako sio nani.
Ni mtoto wa kakaangu ndio.
Wanataka kuposa. Yaani nikiwaambia hata leo tu ukisema ndio, kesho utajipanga na ndugu zao wanaleta mzigo.
Mwanangu mie huyu. Bahati maskini.
Shangazi, utapiga vigeregere hivyo vitoshi. Utapiga vigeregere vingi sana.
Hebu niambie kwanza tujue hawa watu ni wanatokea wapi, ukoo wao, maana ndio vitu vya kwanza katika ndoa kuvijua.
Unajua watu hapa wanaoana hapa hapa kijijini. Na huyu hawatoki mbali. Ukitoka hapo kwenye hilo libali kubwa hilo, ukikata bondeni hivi kuna jumba moja kubwa ile.
Mimi matajiri ninaowajua wako vizuri ni huyu huku bondeni mwenye magari ya njano.
Sio huyo mwenye magari ya rangi ya anga, sio yeye. Sio yeye.
Huku hiyo nyumba unayosema si yule bwana, si yule wa pale wale wazee walifariki na mke wake pale.
Ni yeye.
Nyumba ile pale kuna mwanamume mule.
Yuko. Kuna kijana mmoja hivi ana sura kama Kisomali
Unamzungumzia huyo utu? Hey.
hivi. Utu.
Yule yule utu
Kwa hiyo ndo maana mimi ninakwambiaga wewe mjashari wewe. Umetoka huko mguu mosi mguu pili, umeona mimi mwanangu akuchukuliwa na zezeta, si ndio?
Wewe hapa mjini
Nimevumilia.
afadhali kaja.
Ehe. We mzee wewe. Wewe nina experience na wewe. Wewe si dalali wewe.
Ndio.
Sasa.
Wewe.
Na sio dalali tunamshenga.
Hebu nisubiri kwanza, umeitwa? Nakuuliza umeitwa?
Hamjaniita.
Sasa mbona unakosa adabu?
Labda kwa kifupi, mwanangu, umepata mchumba.
Hilo halikupaswa wewe kumweleza, mimi ndo napaswa kumweleza. Kwa maana yeye akae atulie.
Aseme tu kwa sababu tayari nipo.
Yule kijana yule handsome yule kama Msomali yule. Utu, nataka kukuoa wewe.
Bwana, hebu tuache hayo sawa.
Wewe mzee si una watoto wa kike wewe? Haya, unaonaje ukachagua kati ya watoto wa kike uliokuwa nao, mmoja ukamwozesha kwa ilozezeta?
Wewe unabishana na mimi? Unajua ni kukosa adabu? Eh? Unajua umekosa adabu hapa? Haya, ndani. Ndani.
Shangazi bwana, lakini sio.
Nimesema ndani.
Labda ngoja nikwambie shangazi. Wewe pale tunachoangalia ni mali.
Wewe bwana, wewe umekosea. Japokuwa namfokea binti yangu, lakini ni kujitoa kimasomaso tu. Wewe kwa akili zako timamu.
Shangazi wewe, shida yako si mali. Huyo akishaolewa basi zile mali za kwake.
Haya, na furaha ya mwanangu. Mali sawa, furaha yake.
Unajua kuna kizazi kingine kishazoea shida. Mimi nakupa homework.
Ana shida kweli, lakini sasa
Sasa mimi nakupa homework. Fikiria.
hebu kaa, hatujamaliza kuongea.
Mimi make mimi sikai. Make hapa tunaweza kugombana.
Naweza kukujibu shortcut, sitaki.
Sasa mimi ninachokuomba tu. Tena ni wewe una ndugu zako.
Basi manake naona unanipanikia. Haya, nenda.
Haya, wewe fikiria.
Kwa sababu mimi nakueleza kitu ambacho ni cha msingi. Wewe hapo, hebu nikuulize vizuri, una mtoto wako unaweza kumpa yule jamaa? Wewe hapa si una vibinti vile pale? Hebu chukua, kama unataka mali kweli, chukua nenda kampe.
Mimi si ugomvi nawe sitaki. Hiyo ndio kukupa homework. Wewe mwenyewe utajua. Mimi niko kugombana na wewe. Maki nasikia nyinyi mna siri kama sijui.
Lakini wale wazazi wake si wameshakufa?
Hiyo ni oda imetoka kwa familia. Kama nyinyi wenyewe mtajua.
Familia ipi sasa? Wakati mimi najua pale anaishi na kijakazi tu.
Ndio hiyo familia sasa. Wewe mwenyewe utaamua kusuka kunyoa, mfikirie. Mjumbe wawe, kazi yangu mimi ya ushenga imeishia hapa. Shangazi kwa hili. Anakonda au mshenga anakonda ana shida. Au ukimwona conductor naye anakonda kuliko dereva ana shida. Sababu conductor ndio anachukua hela kuliko watu wote. Kuliko hata dereva wake. Halo. Unaongea na Dalali Mau. Ongeza na neno mshenga. Kwa subiri kwanza. Hivyo ngoja nikuzeni maswali ya msingi sana. Nyinyi katika familia yenu tushafanya kazi miaka 20 katika ununuzi wa nyumba, mashamba, kukodisha vyumba, kazi ya ushenga, yani kazi ya ushenga sasa na kumtongoza mtoto. Lini utaona mmeshindwa? Kwa kifupi wamekubali. Kazi kwenu. Kama nyewe mnamuona na akili mbovu ni nyinyi. Huko sisi ana akili nzuri. Tunakwenda harusi wiki ijayo.
Pigeni vigeregere niwasikie. Pigeni. Nimevisikia. Asante.
Nimekuwa redio ya mbao. Hivi wewe, mi sijui una mtindio wa ubongo wewe, sijui umebeba maziwa mgando kichwani, yaani hata sikuelewi. Haya, aibu ulonitia mchana ni nzuri, unaionaje?
Shangazi. Hivi shangazi, wale watu umewaelewa? Lile litaira lile, shangazi yangu, ndio linatakiwa lije kunioa mimi. Hivi umewaelewa vizuri? Mimi naona kama vile hujawaelewa.
Haya, utaira wake wewe unakuhusu nini? Huo utaira wake unaubeba eh? Unambeba mgongoni eh? Hivi wewe, kuna mtu apendi hela jamani? Kichaa barabarani akiipewa pesa anaijua. Haya, hebu niambie wewe eh?
Kwa hiyo shangazi, kwa sababu ya utajiri.
Hivi haya maisha ya kimaskini nafikiri mimi ninayataka? Mimi ninayapenda? Hebu jiulize akili. Eh, mwanamume uliyempata, mwanamume wa peke yako, hupati stress eh? Ametoka hewala, amerudi inshallah. Hamsumbui mtu yoyote, hatamani mtu yoyote, mwenyewe ni taira lako na litaira lake umo ndani eh? Mimi natamani nikukamate sijui nikunyonge. Wewe unafikiri ule mjumba wote anaenda kumiliki nani kama sio wewe? Yale magari anaenda kumiliki nani kama sio wewe? Eh? Hayo mabiashara aliyoachiwa unamiliki nani kama sio wewe? Mtu baba hana, useme mkwe atanikera. Eh? Mama hana, useme sijui mkwe atakuwa na gubu. Eh? Hana ndugu, yuko peke yake. Kwani yule binti wa kazi anaokaa pale hakumuona? Akaamua na yeye kufanya yake, sasa angemtilia kama dawa akafanya kitu chochote.
Shangazi, mimi kwanza mimi na mpenzi wangu.
Ah? Hai, kwa mpenzi gani yule asopikwa akapikika, akaoshwa akaosheka? Eh? Huyu anaokuja kukutia kibomu kila siku hapa alafu unaniibia mimi unasema mwanamume? Kwanza sitaki kumuona hapa. Na ninasema hivi, kama mimi ni shangazi yako utaolewa. Hutaki. We!
Sitaki bwana.
Kaa chini.
Bwana mimi
Kaa chini. Kaa chini. Unanidharau? Nimesema kaa chini. Hai, kama wewe sio mwanangu, we nani hapa? Na unafanya nini? Na kurudia tena, kama mimi ni shangazi yako utaolewa. Sawa? Utaolewa. Taka hutaki. Shangazi kitu gani? Kwani we nani? Eh? Baba yako angekosa kuzaliwa mwanamme akazaliwa mwanamke, mimi nikazaliwa mwanamme, leo hii mimi ndo ningekuzaa wewe. Sawa eh? Tena usinipande kichwani, usiji
sitaki bwana.
Wewe ndo wewe. Unajua sikio alizidi kichwa wewe. Utaolewa, hutaki, utatoka humu ndani. He, mtoto gani huyu? Mtoto anayependa umaskini. Hey, ningekuwa mimi maskini ya Mungu. Hivi ninavyojiona ningekuwa bosi. Namiliki mijengo, namiliki mali. We mtoto taira eh? We mwanamume wa kwako peke yako. Umemlaza, umemuinua, umefanya wa kwako peke yako, upati stress, upati karaha, alafu eti unakataa. Kama sio mwehu wewe ni nini? Alafu nikiona hicho kiburuvunja chako.
Asante. Maana mlivyoshangaa wote ni kama vile ndo kilicholeta.
Yaani ulivyoolewa nikasema labda unaenda kuishi maisha fulani hivi ya uswahilini uswahilini kama yale ya kwetu. Kumbe shemeji kajipanga.
Hey, yaani shoga yangu, ningekuwa mimi ndo nimempata huyu mwanaume, ningemwendea kwa babu, naambiwa. Kwanza ningempandia gari Kigoma, ningempika huyo, ningemtengenezea limbwata na hakikisha msikilizi mtu yoyote kwenye ulimwengu huu zaidi yangu mimi. Chezea mimi wewe. Wewe mjomba kama huu
Uko sasa kupotoshana shoga yangu. Shoga, tulia kwenye ndoa yako.
Haya, labda nikuulize bibi wewe, anamsikiliza nani mwingine? Na tupo mimi na yeye tu. Nani mwingine atakayemsikiliza? Kwanza anaambiwa na nini? Sio mchezo.
Hatari.
Washangaa sana, ndio hapa ninapokaa mama zangu.
Nimepapenda.
Karibuni.
Baby. Baby.
Baby.
Baby. Baby. Tano. Baby. Okay. Hmm? Okay. Hmm?
Lete mshika. Ah, bwana lete. Ah, bwana lete, acha ubishi.
Tangu.
Ubishi tu. Bibi umeoga?
Bado.
Ah, twende kwa mama.
Ah, kina nani?
Jamani, sijakutambulisha. Au mashoga zangu.
Wazuri.
Au mashoga zangu. Au mashoga zangu. Umeoga?
We.
Ha? Ujaoga?
We Amina.
We mwanaume gani? Nimechoka mimi jamani. Saba za mwanzo sijapiga, za pili sijapiga jamani, kweli. Hii ndoa gani?
Saba ndo nini sasa saba?
Ona sasa jamani.
Eh?
Mungu wangu.
Saba ndo nini?
Yaani hajui hata saba. Jinsi gani ilivyokuwa litaini. Si bora ungeniacha mimi tu na yule handsome boy wangu. Ah.
Kosea.
Sasa leo hakulaliki hapa ndani. Leo hakulaliki mpaka uniridhishe. Sitaweza.
Kuridhisha ndo tunalizishanaje sasa? Mimi sijui nalizishanaje.
Mimi nani yako?
Mke wangu kipenzi.
Ehe, sasa leo nataka tufanye vinavyofanywa na mke na mume wakiwa kitandani au comes. Nini hichi sasa unanionyesha? Nimechoka. Kila siku cheki sasa hii ya nini hiyo? Eh? Ya nini ile? Na miji nzima. Kwanza unaniumiza, unanichubua tu usiku.
Hii unataka mimi nilale bila jinsi na shati wewe unichungulie, sitaki nichungulie, mitaki. Sitaki nichungulie.
Wewe usinipige kelele. Usinifokee mimi. Nani unichungulie mimi nani? Mimi nani? Mimi ni mtu baki.
Mke wangu.
Sasa kama ni mke wako. Sasa labda tu nikwambie. Leo iwe isiwe. Lazima iwe.
Nini? Na shoti ya mwili.
Wewe.
Mke wangu, nasikia baridi. Baridi na joto vinakuja pamoja.
Baridi na joto wewe. Kaki.
Nawe tulia hapo.
Nataka kwenda chooni.
Kojoa hapo hapo.
Mkojo, mkojo.
Kojoa hapo hapo, ukitaka kunya hapo hapo, kila kitu fanyia hapo hapo. Ndio nishamaliza mimi.
Dajoi. Daki, dajoi, dajoi.
Sasa ulifikia ataenda wapi? Yupo huko kushughulikia biashara zetu. Wali samaki unaupenda wewe toka mdogo.
Umeshindaje? Nimekuita kwa sababu nilikuwa na hisia kukusumbua mume wangu. Ulikuwa umelala. Halafu safari zilikuwa ni nyingi, nilikuwa naenda dukani. Hivyo. Baby.
Taki, taki, nataka taki.
Baby. Acha basi kujikasirisha kasirisha na wewe. Nasikia mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Nilikuwa na wazo. Kwa nini tusimchukue Dadei hapa nyumbani? Kwa sababu tayari umeshanioa, mimi ndo mke wako, natakiwa nikufanyie kila kitu hapa nyumbani, nikufulie mimi, nikupikie kila kitu unachokihitaji nikufanyie mimi na sio mtu mwingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba umuondoe Joy, hana haja tena. Yeah, hana kazi tena hapa.
Dajoi, dajoi mimi ni mtu muhimu sana kwako. Yeye ndo amesimama kama wazazi wangu. Siwezi.
Wewe unamng'ang'ania Joy Joy, huyo Joy ana nini kwako? Eti ni kitu gani? Sasa sikiliza, unachagua haya mawili, mimi au Joy. Nimemaliza.
Taki, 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 taki. Ondoka mimi chumbani nitakaa na nani sasa? Taondoka, taki. Natakaje mimi?
Nataka Joy aondoke, baki mimi na wewe.
Nitafanya unavyotaka.
Utafanya eh? Na hapo sawa.
Sawa, si leo naambia namfukuza, anaondoka, naambia nenda kwenu, nenda kwenu, sitaki kukuona.
Ha, wewe Hawasemagi hivyo wenzio. Unamwambia kistaarabu kwamba sasa hivi nimeshaoa, naomba nini uondoke, utuache mimi na mke wangu, atanifanyia kila kitu. Hivyo kistaarabu. Sasa unavyomwambia hivyo kama unamfukuza, sasa atakwambia mimi ndo nimesema. Kwa nini usimfukuze siku zote?
Kwa hiyo unafundishaje? Yaani niwaambie jioni mimi hapa sasa hivi nimeoa, kwa hiyo nataka kukaa na mke wangu.
Ndio. Nimeenjoy mume wangu, umenisikiliza sawa?
Wewe au hana
Hapa nilisikia lining'ata. Kwa hiyo nilivyojikuna ndo pamevimba.
hapo umeumia bwana.
Na asante mume wangu.
Ungeniambia mdudu ningemkamata mdudu, ningempiga, ningemfanya.
Bwana mume wangu na wewe acha kuchekesha.
Be,
Sasa si ungepata dhambi tu za bure.
twende chumbani.
Mimi sitaki bwana.
Sitaki wewe, toka tena chumbani, mimi nataka chumbani.
Na mimi sitaki. Sitaki kwenda chumbani. Sitaki.
Basi, basi, usikasirike. Twende chumbani baby bana.
Ila wewe bwana na umezidi kila saa saa.
Twende bwana chumbani kidogo.
Haya, tangulia wewe. Tangulia.
Twende.
Hiyo ni kama totoka. Ah, twende.
Twende. Oh, twende bwana.
Mume wangu, huyu ni kaka yangu. Nimeamua nimlete ili aweze kutusaidia kazi za hapa nyumbani kwa sababu kazi imekuwa nyingi, alafu asubuhi mimi kila siku natoka kwenda kufuatilia biashara zetu. Kwa hiyo atakuwa anatusaidia kazi za hapa na pale. Mume wangu. No, baby, sikiliza. Huyo unavyomuona hapo anajua kudrive. Anajua kupika huyo. Atakuwa anakupikia mayai, atakuwa anakupeleka beach. Utaenjoy atakuwa naye.
Taki, taki, taki.
Sasa unakataa nini? Kwa hiyo ulikuwa unamtaka Joy hapa nyumbani, si ndio? Yule kashaanza kuota mapembe kwa sababu yeye anaijua hii nyumba vizuri. Kwa hiyo ananidharau mimi. Nikimwambia kitu hanisikilizi kwa wakati. Ndio maana nimeamua nimlete huyu ambaye ninamuweza, ni kakaangu. Ina maana kwa hiyo wapende ndugu zangu, si ndio? Umeanza kuwa mbinafsi sasa eh? Sasa na mimi sitaki.
Baby, baby, yeah.
Umekubali? Umekubali?
Karibu. Asante.
Haya. Unaweza kuendelea na kazi, sawa? Nitakuja nikuelekeze vitu vingine.
Twende chumbani.
Wewe nenda chumbani, mimi ngoja niende nikaongee naye kwanza mgeni kidogo.
Taki, taki, twende chumbani.
We nao umezidi kila saa jamani.
Ndio. Twende.
Natangulia.
Umeumia.
Toka, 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 toka.
Panauma, nauma.
Kakufanya nini yule?
Mguu wangu umegosheka baby.
Unauma sana.
Hapo hapo.
Shika mwanetu, shika mtoto, shika mtoto.
Ah, bwana mweke huko. Hapo. Nimeumia.
Pole. Pole.
Taratibu.
Pole.
Pole.
Wewe. Wewe.
Nini lakini mbona unapiga kelele, unamwitia nini sasa?
Akuletea dawa.
Ah, haina haja ya dawa mimi kande kande tu.
Dawa muhimu hapa, umeumia, umeumia. Dawa, wewe leta dawa.
Hapana bibi, unajua ilikuwaje wakati nashuka hapo kwenye ngazi ya chini nikakuta nimetanguliza mguu huku nyuma mpaka umeshtuka, sio kama yani hata sielewi nieleze.
Sasa kwa nini hujaniita? Mbona hujaniita sasa? Mbona hujaniita? Mbona hujaniita sasa?
Unajua
Ah, mbona hujaniita? Ah. Yule. Ah.
sijamuita, nimemkuta hapa amekaa anaangalia TV.
Kazi yake jikoni tu. Sitaki bwana, usimuite. Sitaki muite. Pole. Pole bwana. Usimuite tena. Sitaki.
Tuliza bwana.
Unajua mimi sasa hivi sikuelewi kabisa.
Unielewi kivipi?
Yaani sasa hivi utakuwa unampenda uchizi wako.
Umeanza kunikosea adabu sasa bibi.
Sio kukosea adabu. Tumepanga nini na tulipanga nini? Sio kuja kupiga hela. Tujaje kuremba hapa. Sasa hivi unaduna. Buba umezaa. Sasa ukizaa na wewe chizi wako unadhani kinachofuata nini? Unadhani mali zitakuwa za kwako? Mali za mtoto sio mama wala baba. Utakuwa umefeli.
Hivi tumeshakula ng'ombe mzima, umebaki mkia tu, unaweza kukushindaje?
Unaweza kuwa umevimbiwa, alafu mkeo kakushinda. Alafu kitu kingine huyu ana ndugu. Wakija kubumburuka.
Baby, sisi naomba unielewe, sawa? Niko kwa ajili yako mpenzi wangu, si unanielewa? Tuliza muka leo kwa sawa?
Ngoja ngoja.
Unaenda wapi tena?
Kuna kitu nimesahau nataka. Haya.
Ndio poa.
Huko huko. Kutafuta huku kote sijakuona mpenzi.
Jamani, mimi niko huku, nilikuwa nakuandalia kinywaji kwa ajili yako.
Mimi nitaka nije nikupikie mayai.
Mimi mbona nimeshapika kwa ajili yako muda mrefu na viko chumbani. Hivi hapa nilikuwa naandaa tu hichi kinywaji nikuletee.
Mtoki, mimi nitaka kukupikia mayai nikuwekee nyanya na karoti.
Na basi utanipikia kesho.
Mtoki. No. Kuna changu.
Kwa hiyo umegoma kwenda chumbani tena?
Hapo. Hii chumbani tutaenda. Chumbani tutaenda.
Aya, shika basi.
Kitamu. Kitamu. Nipe tena, nipe tena.
Sitaki.
Nipe tena. Tamu. Bibi yangu.
Sasa pipi kutamu kuliko hii? Uelewi. Hebu kunywa tena kidogo.
Tena. Mimi nasikia usingizi.
Unasikia usingizi?
Mayai. Mayai nikupikie. Wewe sikia usingizi kama kitu kizito.
Pole. Kunywa tena itakuwa chepesi.
Unipa tena?
Tena kidogo.
Hivi sio kanipa pombe. Mtoki, nipe pombe.
Sikupi pombe bwana.
Usingizi. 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 Bibi yangu baba, bibi yangu. Bibi yangu baba, bibi yangu.
Kunywa kidogo tena.
Nika bibi yangu.
Unataka pipi?
Bibi yangu. Iba. Kalale sio usingizi.
Umeshasikia usingizi eh?
Hai, nikupikie, utaki nikupikie hai.
Jamani, si nimeshakwambia nimeshapika.
Ngalale chumbani kalale.
Na tuko pale.
Kama kalale baby.
Yes baby. Wewe jiandae, fanya haraka, tayari nishamaliza mimi. Na fanya nakuja sawa eh? Dakika 0. Kashalala. Na poa.
Nisikize mpenzi wangu. Kwa nini usimwage shangazi moja kwa moja?
Kweli eh?
Yeah. Alafu mimi utanikuta nyumbani pale najiandaa.
Ndio maana nakupendaga.
Na fanya.
Ngoja niwahi, maana shangazi yangu namjua ana maneno mengi.
Jitahidi.
Ila nitajitahidi kumkata.
Sawa.
Okay, poa.
Kweli kabisa unisikilize mimi. Umekuwa kama hujazaliwa. Eh? Niangalie usoni wakati unaniangalia. Nione vile ambavyo umeumbwa na haya wewe. Hivi kweli unaikimbia ndoa kwa sababu ya hilo guruguja lako?
Mpenzi wangu leo unaniita guruguja. Kweli?
Mimi nilikutuma pesa. Yaani mimi kosa langu kutafutia maisha mazuri. Tena nakwambia hivi, mimi siko radhi na wewe. Sina radhi na wewe kabisa kuonekana. Nakwambia utarudi umelowa damu. Na hapa kwako.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni mdogo wake na Babu.
Sitaki kuniambia kama babu bado hajafika hapa.
Babu amesafiri.
Safiri? Yani amesafiri, yani hapana, anasafiri safirije sasa? Hawezi kusafiri bila mimi.
Unahisi naweza nikakuongopea? Babu amesafiri, hayupo. Na ametoka yeye na shemeji.
Shemeji gani? Wakati mimi ndo mke wake. Tumepanga safari yetu, tunakutania hapa, tunaondokea hapa. Sasa unavyoniambia sikuelewi. Just be serious, okay?
Narudia tena kwa mara ya mwisho. Babu amesafiri. Ametoka na mke wake. Na kwa muonekano wa safari yake si mtu wa kurudi leo wala kesho. Na ndio maana unaniona mimi niko hapa, kaniachia hiki chumba.
No, hawezi kuondoka bila mimi. Sijui unanielewa? Yaani babu hawezi, anaondokaje? Hawezi kuondoka bila mimi. Sasa please, nakuomba, just be serious.
Kama hajafika just niambie tu hajafika. Lakini ukianza kuni no.
Okay. Naomba nikuache kwa kuwa muda umeisha, naenda kulala. Naomba nikutakie usiku mwema.
Wewe kaka.
Shikamoo shangazi.
Haya, nani mwenzangu na nikusaidie nini? Mimi na wewe tulishamalizana. Nataka tuongee pazuri.
Shangazi, mimi nahitaji msamaha wako shangazi yangu.
Haya, msamaha wa nini ndugu yangu mwenzangu?
Shangazi, nimekukosea.
Wewe si tumevunja ukoo jana hapa hapa, vunja kila kitu. Tumebakiza kuchinja mbuzi na kondoo. Nini tena?
Shangazi, mimi ni mtoto kwako. Itabaki kuwa hivyo siku zote.
Kwani nafikiri nilikukataa kwamba sio mtoto? Ukoo tu ndo tulivunja. Haya, niambie shida yako mama.
Shangazi. Hata sijui nianzie wapi shangazi yangu.
Anzia tu hapo hapo, mbele, nyuma, katikati. Anza tu.
Shangazi, yule mwanaume sio mwanaume shangazi.
Kawashoga. Ah, nakusikiliza hadithi zako mama. Unanipotezea time, nataka kutoka.
Shangazi, huwezi amini, alinirubuni nimwibie utu pesa zote. Pesa zote.
Mayo. Eh? Yaani wewe mtoto ni mental disturb. Unamuibia mumeo kwa sababu ya hawara. Eh?
Shangazi ameondoka na pesa zote.
Aya. Eh?
Naomba unisamehe shangazi
Ah, sasa mama, kitu ni Nisichopenda kwenye hii dunia kukuidana mashati. Kwani lazima unishike? Ongea jitegemee.
Nimekosea shangazi. Mtoto akiumia mkono huu shangazi.
Usipate tabu. Unanyanyua. Yaani katika mataira mazezeta wewe mtoto ni mental disturb. Ulimchukulia utu taira, wewe ndio, yani ndio top wa mataira. Unaenda kushawishika kuchukua pesa ya mume wako utoke na hawara. Ulikuwa huzijui rangi za wanaume? Hey. Nilipokuelekeza hapa usiku uliniona mie wa zamani. Ukaniona mie si chochote si lolote, hutaki kusikia. Mama, umeota mapembe.
Shangazi. Lakini nimekukosea shangazi yangu.
Sasa hata nikikubali hicho unachotaka nikubali, bado siwezi kuvirudisha hivyo vyote kwa sababu ya utaira wako.
Nimekosea shangazi yangu.
Mimi hujanikosea. Mimi hukunikosea chochote. Ni maamuzi yalikuwa ya binadamu, kila binadamu ana maamuzi yake. Ulikuwa na maamuzi yako, umenikosea nini? Haya, umepotea tu jana usiku, umepatikana leo vipi?
Shangazi. Mimi nitarudije kwa utu shangazi? Nilikuwa naomba uniombe msamaha kwa utu.
We! Hai! Mimi lile taira naenda kuongea nalo vipi? Naenda kuongea nini mimi? Yaani uyabanange wewe, mimi ndio nikayatengeneze mama, ulipoenda kuyaharibu pale pale kayatengeneze. Kakae na mume wako utengeneze. Mimi hunipati. Ushanielewa eh? Ushanielewa eh? Eh. Ulililia wembe mama. Sawa eh? Na mimi nilikupa huo wembe ujikate na ushajikata. Unataka nini tena?
Shangazi wewe nakuelewa. Atakuelewa tu.
Ulililia wembe mama. Sawa eh? Na mimi nilikupa huo wembe ujikate na ushajikata. Unataka nini tena?
Shangazi ukaongee na utu.
We tena ni koma. Yaani tena tusijuane.
Shangazi wewe nakuelewa.
Niache mama, usinitumbukize huko. Kayamalize mwenyewe.
Kendi kanifanya vibaya,
Hakufanya nini mwanangu?
kamba ya chumbani.
Kampa chumbani nani?
Nimemfumania Kendi mama,
Niliyajua hayo mwanangu.
mwanaume mwingine.
Niliyajua, lakini nilikuwa sina jinsi, kwa sababu yule ndo alikuwa furaha yako wewe, na wewe ndio uliyempenda.
Ndio, simtaki.
Humtaki tena.
Ulijuaje mama?
Kuna siku mwanangu mdogo.
Mke wangu. Wapi?
Unatoka wapi? Kwa hiyo toka siku hiyo nikajua huyu mwanamke sio mtu mzuri, lakini sikuwa na jinsi.
Kwa hiyo Kendi alikuwa hanipendi.
Yule alikuwa hakupendi, alikuwa anapenda utajiri wako, fedha za baba yako.
Mama, kakimbia na hela zangu zote.
Kuhusu pesa usijali hata kidogo mwanangu, kwa sababu pesa alizochukua hata theruthi hati zote ile. Unakumbuka ile siku ya kwanza ulivyonifukuza? Nikaamua kukusanya kila kitu nikaondoka nacho, na sikuwa mbali, ilikuwa maeneo haya haya, naangalia unaishi vipi.
Kwa vitu vyangu, hati zangu mama, nisamehe, nilikufukuza, nisamehe.
Usijali mwanangu, usijali, usijali mwanangu, nimekuletea zawadi.
Nimekosea. Nini? Ah, bibi, asante, asante mama.
Basi mwanangu, Acha kulia. Acha kulia.
Ili mama tamu.
Acha kulia. Kila kitu kipo sawa. Mwache aende yule shetani Delila mkubwa yule.
Shetani yule mkubwa yule, shetani yule ateketee, ashindwe.
Delila lile. Achana nalo. Lishindwe kwa jina la Yesu.
Tena alegee kabisa, simtaki.
Jali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Mama. No, asante.
Haya. Basi acha.